Our Lord's Prayer kwa sauti.
Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever.
Amen. Turn with me in your Bible in the book of Psalms, chapter number 40, verse 1, 2, and 3. Psalms chapter number 40, verse 1, 2, and 3. Zaburi mlango ni wa 40, mstari ni wa kwanza, wa pili na wa tatu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bible inasema, enda kusoma, I waited patiently for the Lord. He turned to me and heard my cry. He lifted me out of the slimy pit, out of the mud and the mire. He set my feet on a rock and gave me a firm place to stand. He put a new song in my mouth, a hymn of praise to our God. Many will see and fear and put their trust in the Lord. And may God bless his word. Swahili Bible.
Nalimngoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akakisikia kilio changu. Akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi, akaisimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu. Akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndiyo sifa zake Mungu wetu. Wengi wataona na kuogopa, nao watamtumaini Bwana.
And now the grace.
Our Lord Jesus Christ, and the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit, be with us now and forevermore.
Mbele zake Bwana. Nataka nikujue, nikufahamu Bwana, nafsi yangu
Yatamani, nataka nikujue,
Baba, Baba nataka,
nataka nikujue, nikufahamu Bwana, nafsi yangu yatamani, nataka nikujue,
Baba, Baba, Jehova, Baba nataka,
nataka nikujue, nikufahamu Bwana, nafsi yangu yatamani, nataka nikujue,
Baba, Bwana, Jehova, kwa moyo wangu,
nataka nikujue, nikufahamu Bwana, nafsi yangu yatamani, nataka nikujue,
Bwana, Bwana, Baba, maisha yangu,
nataka nikujue, nikufahamu Bwana, nafsi yangu yatamani, nataka nikujue,
Bwana, Bwana, Mungu wangu, kwa shida zote,
nataka nikujue, nikufahamu Bwana, nafsi yangu yatamani, nataka nikujue,
Bwana, sema, Baba, moyo wangu,
nataka nikujue, nikufahamu Bwana, nafsi yangu yatamani,
Mungu wangu, Bwana, Saburi, na ya kwamba baada ya kumngojea kwa saburi, Mungu wangu aliweza kusikia kilio changu. David wakati ambapo anamngojea Bwana, Bible anasema ya kwamba alikuwa ndani ya shimo, na hili shimo limejawa na matope, na Bible imeniambia ya kwamba limekuwa ni telezi zaidi. Amejaribu kwa uwezo wake na kwa nguvu zake na kwa akili yake na kwa hekima yake ili apate kutoka ndani, lakini mambo ikawa imeshindikana. Wakati ambapo anajaribu kujiinua, David alikuwa anajipata anaanguka chini, maana yuko ndani ya shimo limejaa matope, mahali ambapo hawezi akajitoa mwenyewe, ilhali anatamani ikiwezekana atoke. Bible anasema ya kwamba haikuwezekana. Ndiposa David akamgeukia Bwana Mungu wake na akasema, baadaye mimi nilimngojea Bwana kwa saburi, na baadaye akasikia kilio changu. Nilikuwa ndani ya shimo ya matope ya utelezi, hapo nikaanza kumngojea Bwana kwa saburi, hapo nikaanza kumlilia Bwana Mungu wangu, naye Baba akasikia kilio changu. Kunaye Mungu anayesikia kilio cha wanadamu. Kunaye Mungu anayeelewa watoto wake wakilia. Kunaye Mungu anayeshughulika. Mpendwa, David anasema ya kwamba nalimngojea Bwana kwa saburi. Nini ilisababisha akae pale kwa muda mrefu? Namba ya kwanza ni ya kwamba alikosa saburi. Namba ya pili ni ya kwamba alikuwa anang'ang'ana kwa uwezo wake na nguvu zake mwenyewe na kujiona kama ako na akili mingi. Yote ilisababisha akae hapo miaka mingi na siku mingi, mpaka wakati ambapo Bible imeniambia aliweza kupata ufahamu ya kwamba ninapaswa kumngojea Bwana kwa saburi. Hata wakati ambapo ninaomba, ninapaswa kumngojea Bwana kwa saburi. Hata wakati ambapo ninafunga na kukesha, ninapaswa kumngojea Bwana kwa saburi. Hata wakati ambapo natoa sadaka zangu, ninapaswa kumngojea Bwana kwa saburi, na huku tena ninamlilia, naye atasikia kilio changu. Ndiposa Daudi akasema ya kwamba Mungu aliweza kuniinua kutoka katika shimo ya udongo ya utelezi, mahali ambapo nilikuwa nimekwama, mahali ambapo nilikuwa nimehangaikia. David alikuwa ameanguka mara mingi ndani ya hilo shimo akijaribu kujiinua. Huyu mjamaa akawa amechakaa, huyu jamaa akawa amechafuka, huyu jamaa kwa uwezo wake alishindwa, lakini wakati alichukua hatua ya kwamba amngojee Bwana Mungu wake kwa saburi, hiyo ndio wakati Mungu alijitokeza, hiyo ndio wakati Mungu alionekana. Shimo ambalo alikuwa amekaa siku mingi akitaka kujitoa mwenyewe akishindwa, wakati Mungu aliingilia kati, David hakuweza kung'ang'ana tena. Sielewi mchana wa leo mpendwa, nikihubiri injili hii, ni shimo gani shetani amekuweka? Sielewi mpendwa, mchana tu wa leo, ni matope gani imekuweza? Ni hali gani ambayo ni telezi katika maisha yako? Unajaribu kung'ang'ana ya hali iwe sawa, lakini mambo inakuwa na ya mrama. Chukua imani kama ya David na uchukua hatua kama ya David ya kwamba nitamngojea Bwana kwa saburi, naye Baba yangu aliye mbinguni atasikia kilio changu na ataweza kuniokoa na kuniinua na kunitoa katika shimo ya udongo ya utelezi. Mahali nimekaa kwa muda niking'ang'ana, mahali maadui zangu wameniwacha. David alikuwa hata na marafiki, lakini hawangeweza kumtoa ndani ya shimo hilo. David alikuwa hata na wazazi wake, lakini hawangeweza kumtoa kwa hilo shimo. David kuna watu alikuwa anakaa na wao, lakini wakati wa shimo sijui walienda wapi. David alijaribu kuinua macho yake akapata mambo imemwendea mrama, ndiposa akasema hapana, mahali imefikia itabidi kamngojee Bwana kwa saburi. Sijui kama alikuwa na simu yake, angekuwa amepigia watu wengi, lakini hata kama angelipiga, ni nani angejitolea ya kwamba ingie ndani ya shimo akateleza pamoja na David? Ni nani ambaye angejitolea asema ya kwamba David atateremka ili ya kwamba nipate kutoa pale, maana kila mtu angeliangalia na akasema ya kwamba nikiingia hapo hata pia mimi nitakwama.
David, ng'ang'ana na hali yako peke yako. Wakati wote walimwacha David, ndiposa akasema ya kwamba ninainua macho yangu mlimani, msaada wangu utatoka wapi? Na akasema David ya kwamba msaada wangu katika Bwana Mungu wa Israeli aliumba mbingu nazo nchi, asiwache mguu wangu usogezwe, anilindaye hasinzii wala hatalala, yeye ndiye Baba atanitokea. Ndiposa David mwana wa Jese akatulia ndani ya shimo kwa saburi, huku moyo wake unamlilia baba yake aliye mbinguni. David alikuwa amekata tamaa, lakini baadaye akajipa moyo na akasema mahali imefikia, kama Mungu wangu hataweza kutokea, mimi ninaona kama ninaangamia. Mahali imefikia, kama baba yangu wa mbinguni hatatokea, mimi naona kama nimefika mwisho, maana nimeng'ang'ana kwa akili yangu na nguvu zangu, na mambo yote imetokomekea mbali. Baba yeye anasema, David akasema, nalimngojea Bwana kwa saburi. Mpendwa, mngojee Bwana kwa saburi, kwa hilo shimo ambalo leo uko ndani, kwa hiyo hali ambayo leo uko ndani, kwa hiyo majaribu na mateso ambayo imekusonga, mngojee Bwana Mungu kwa saburi. Yeye peke yake atasikia kilio chako, na yeye peke yake ataweza kuinuka, na atanyosha mkono wake kwa shimo, mahali mkono ya baba na mama yako ingefika, mkono wake Baba wa mbinguni itafika, na atakuinua kutoka katika ushimo ya udongo ya utelezi, na atatia mguu wako juu ya mwamba. Ndiyo sifa zake Bwana Mungu wetu, na atapeana wimbo mpya, wimbo ambayo ungawaimba siku nyingine. Rabi atasafisha ukaimbe, nilimngojea Bwana kwa saburi, Bwana wa mabwana akasikia kilio changu, na baba yangu akaweza kunijibu, na baba yangu akapata kuniinua kutoka katika shimo ya udongo ya utelezi. Sijui nini unashika inateleza, sijui nini unafanya inateleza, sijui nini unapanga inateleza, sijui maono gani uko nayo, miaka nenda miaka rudi inateleza, sijui ni mpango gani ulio nao, mwaka nenda miaka rudi imeteleza. 2022, kama utamngojea Bwana kwa saburi, Baba wetu aliye mbinguni mwenyewe atajitokeza kimasomaso, na ataokoa maisha yako na atakuinua, na atakutoa ndani ya shimo ya udongo ya utelezi, na atatia mguu wako juu ya mwamba. Mwamba ni Kristo Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai milele. Mwamba ni Yesu Kristo mpendwa. Baba atafanya ukasimame juu yake Yesu Kristo, na utawaiteleza tena siku nyingine, hata kama watainuka namna gani. Jehova akiwa upande wako, ni nani aliye juu yako mpendwa? Vita zote mpendwa, Baba yako mbinguni atapigana vita, na utabaki umesimama imara. Maana those who trust in the Lord are like Mount Zion, which can never be shaken, but it was forever. Bwana atasimama na wewe ndani ya shimo umetupwa, ni siku ya kutolewa. Mahali umeteleza miaka nenda miaka rudi, imefika siku utakombolewa, na Bwana atakutoa mwenyewe kwa mkono wake wa nguvu. Mahali waliona utawahi toka, nimekuja na habari njema siku ya 23 ya kwamba hilo shimo latoka ndani katika jina la Bwana wa majeshi. Not by power nor might, but it is by the Spirit of the Most High God, ya kwamba mchana tu wa leo unatoka kwa hilo shimo, unatoka kwa shimo la magonjwa, unatoka kwa shimo la mapepo, unatoka kwa shimo la majini, unatoka kwa shimo la laana, unatoka kwa shimo ya visirani, unatoka kwa shimo ya misukosuko, unatoka kwa shimo ya ukosefu, unatoka kwa shimo ya mng'ang'ano, unatoka ndani mchana tu wa leo, asema Roho wake Bwana ya kwamba sio kwa nguvu wala sio kwa uweza, ila ni kwa Roho wake Baba wa mbinguni. Mali hawalikuachia hapo, Baba ataingilia. Mali walisema wewe kwisha, tuko na Baba wa mbinguni. Ukimngojea kwa saburi atateremuka mwenyewe. Mali wangu hawezi teremuka, mali wa anti hawezi teremuka, mali mzazi wako hawezi akateremuka. Maana pia wao wakiangalia wanaona hapo tutakwama, Wanasema mwenyewe jipange, na hata leo watu wanaambiana kila mtu apambane na hali yake. Hautapambana na hali yako, tuko na Baba atapambana na hali yako, maana ataingilia kati. Nalimngojea Bwana kwa saburi. Nimechukua hatua mchana wa leo na nimekata kauli ya kwamba nitamngojea Bwana kwa saburi, kwa mambo ambayo inanisumbua. Nitamngojea Bwana kwa saburi nikiwa katika maombi. Nitamngojea Bwana kwa saburi nikiwa nafunga na kukesha. Nitamngojea Bwana kwa saburi huku nasoma neno lake. Nitamngojea Bwana kwa saburi huku nafanya mapenzi yake, ili ya kwamba sikie kilio changu na akapata kuniinua. Kuna shimo limenikwamilia, ili shimo linaanza niangamie, ili shimo leo nitatolewa, ili shimo nani atalitoa? Ni Baba yangu wa mbinguni peke yake ako na uwezo kunitoa. Ndiposa kitabu cha Ufunuo Yohana mlango ni wa 5, Bible inasema wakauliza, ni nani ambaye anaweza kufungua kitabu hiki? Watu wote wakawa hawawezi. Ndiposa Simba kabla ya Yuda akafungua kitabu hiko, na maandiko ikasema neno ya ajabu. Nimekuja nikuambie leo, kitabu kimefunguliwa na mahali wamefungua, imeandikwa ya kwamba unatolewa kwa shimo, mahali umekaa miaka mingi, vile wamefungua, maandiko imeniambia ya kwamba leo unainuliwa na leo unakombolewa na leo unaanza mwanzo mpya katika maisha yako, na Kristo amefungua ndani ya Ufunuo wa Yohana mlango ni wa 5. Wakauliza, ni nani awezaye kufungua kitabu hiki? Watu wote wakagonga mwamba. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Simba kabila ya Yuda, akaja akafungua kitabu, na leo kimefunguliwa na imeandikwa ya kwamba hilo shimo linakuachilia. Mahali umeteleza muda mrefu, leo unaenda kuondolewa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai milele. Nguvu zake Baba wa mbinguni ambazo ni mfua Kristo Yesu kutoka katika wafu, lena komboa maisha yako, lena kubadilisha hali yako. Mngojee Bwana kwa saburi, mngojee Bwana kwa saburi, hata kama uko kwa shimo ambalo linateleza, mngojee Bwana kwa saburi. Wacha uvivu mpendwa, wacha kunung'unika mpendwa, wacha kulalamika mpendwa, wacha haraka zako mpendwa. Mngojee Bwana kwa saburi, atasikia kilio chako na atakuinua, atakutoa kwa shimo ya udongo ya utelezi, na atatia mguu wako juu ya mwamba. Ndiyo sifa zake Bwana Mungu wetu anayetenda mambo ya ajabu mno kuliko hekima na maarifa yetu. Ndiposa Paulo akasema kitabu cha Waefeso mlango ni wa 3 mstari 21, atukuzwe yeye afanyaye mambo ya ajabu mno kuliko wazana kuyaomba. Hiyo ni mstari wa 20. Baba anatukuzwa anayefanya mambo ya ajabu kuliko tunayawaza na kuyaomba. Atakomboa maisha yako na utatoka ndani ya shimo ya udongo ya utelezi. Sijui ni shimo gani limeukalia miaka mingi. 2022 hilo shimo itakuachilia, hilo shimo utaliwacha, hilo shimo utautapika, hilo shimo itasema huyu mtu aondoke, maana nguvu za Bwana zinateremka mahali hapo. Shimo la mapepo na kuachilia, shimo la laana na kuachilia, shimo la magonjwa na kuachilia, shimo ya ukosefu na kuachilia, shimo ya kukosa kazi, hilo shimo na kuachilia katika jina la Yesu Kristo. Mahali walisema utafaulu, hilo shimo leo hii linakuachilia, linaenda kukutapika katika jina la Yesu. Kama vile ambavyo samaki ilimtapika Yona katika mji wa Nineve, leo unatapikwa, shimo linakuachilia. You are going to your destiny katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Pigia Bwana kelele, pigia Bwana kelele, pigia Bwana kelele, bado bado, pigia Bwana kelele, pigia Bwana kelele, pigia Bwana kelele, bado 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 bado. Nalimngojea Bwana kwa saburi, nalimngojea, nalimngojea Bwana, nalimngojea Bwana kwa saburi. Huku watu wananiongea, lakini mimi najua kitu moja, ninamngojea Bwana kwa saburi. Haleluya. Tena wanaiba, jifundishe Kumngojea Bwana kwa saburi. Mwambie jirani, wacha kung'ang'ana akili yako, hautajitoa kwa hilo shimo. Mwambie jirani yako mambo ingine inamgharimu Mungu peke yake. Ndivyo nivyo, mambo ingine inamgharimu Mungu peke yake. Shimo ambalo limekukwamilia kwa muda mrefu na kwa siku mingi, David amesema nalimngojea Bwana kwa saburi, akasikia kilio changu na akaniinua kutoka kwa shimo ya udongo ya utelezi, na akatia mguu wangu juu ya mwamba. Ndiyo sifa zake Bwana Mungu wetu, na tutaimba wimbo mpya. Na akatia wimbo mpya kinywani mwangu, akatia wimbo mpya. Hiyo wimbo haina author. Author wa hiyo wimbo ni Mungu mwenyewe. Kuna wimbo ambayo hakuna mtu atakuwa author wake isipokuwa Baba yetu aliye mbinguni. Na kila wakati mtu akikuuliza hii wimbo uliipata wapi, mwambie the author is my creator, ambaye amesababisha haya yote kutendeka kwa maisha yangu, nami nitamtumikia Rabi siku zote za maisha yangu, maana Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi, yeye Rabi ananilaza, anailisha nafsi yangu na kuniongoza kwenye za haki, ni kwa ajili ya jina lake. Nijapopita kati ya bonde uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana gongo lako na fimbo yako inanifariji, na unaandaa meza machoni pa watesi wangu, kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu. Wema wake Jehova, fadhili zake Mwokozi zitafuatana maisha yangu, maana ameniambia ndani ya Zaburi chapter number 37 and verse number 23, he ordered the steps of a righteous man. Mungu anaamrisha hatua, anaenda kukuelekeza, anaenda kuongoza, anaenda kukutangulia, atakuelekeza vile ambavyo utatoka kwa hilo shimo la udongo ya utelezi, atakuelekeza vile ambavyo utatoka katikati ya mapepo na majini na maroho za mizimu na kila nguvu za giza, atakuelekeza. Maana the steps of a righteous man are ordered by Jehovah. Our God is able to do exceedingly abundantly and above all that we can even imagine and we can even pray. Baba anaweza, Rabi anaweza, Jehova anaweza, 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 anaweza. Hili shimo nimelitambua, leo natoka ndani na atanitoa ni Baba yangu wa mbinguni. Mimi kitu nitafanya, nitamngojea Baba kwa saburi, nitamngojea kwa saburi. Kwa hilo shimo niling'ang'ana, nikitaka kutoka ninateleza, nikitaka kutoka nateleza. Akasema nitamngojea Bwana kwa saburi ndani ya hili shimo ili aniinue, na akasikia kilio changu na akaniinua na akanitoa ndani na akatia miguu yangu juu ya mwamba. Haleluya! Pigia Bwana kelele. Bado, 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 bado. Yaani kuna vitu watu wanang'ang'ana, kuna vitu ambavyo unaweza ng'ang'ana. You cannot come out with your own power. You need the divine power of the Most High God to come down to deliver you toka hilo shimo kwa jina la Yesu Kristo. Lord, thank you. Thank you, my Father. Nasikia ameshuka nyumba hii. Sikia nguvu zake ziko hapa. Namuhisi sasa. Namuhisi sasa. Yes. Ameshashuka. Ameshashuka. Ndio Bible inasema kwamba watu wa tabia ya asili hawaelewi mambo ya rohoni, lakini watu wa roho wanaelewa mambo ya roho. Yes. Kama umekuja ukiwa kwa roho saa hii, lazima unahisi kuna kitu kingine katika jina la Yesu Kristo. Mikataba itakatika, nira zote zitavunjika na miamba yote itapasuka na hilo shimo utatoka ndani. Sisemi habari ya kesho, nasema habari ya leo katika jina la Yesu Kristo. Kuna kitu kimekukwamilia, kuna kitu ambacho kinafurahia kukutesa, Kuna kitu ambacho kina kuenjoy, kuna kitu ambacho kinashangilia vile unahangaika, because they know what they did against your life, so they are just rejoicing because you look like you are a failure. Some of your dreams zimekufa, visions zimekufa, you are just there. You don't know what is wrong with my life, what is happening with my life. Kumbe kuna shimo ulitupa ndani. Si hili shimo jamani, watu watoke ndani siku ya leo. Nasikia nguvu zake Bwana Yesu Kristo zimeshuka. Nasikia uwezo wake wa kiungu umeshuka mahali hapa, tayari kukomboa, kufungua, kutakasa, kubariki, kuinua na kufanya watu wakasimame juu ya mwamba na wakatangaza sifa zake Bwana, na wimbo mpya katiwe katika vinywa zao, wakaanza kumwimbia Bwana wimbo mpya. Unaposoma kitabu cha Kutoka 15, baada ya wana waweze kukombolewa kutoka nchi ya Misri, Musa alianza kuimba wimbo tena, Miriam akaanza kuimba wimbo, na ni wimbo walikuwa hawajaiandika mahali, ili washukia ghafla binifu, maana Mungu amewatendea. Who was the author of that song? God himself aliwapatia wimbo. Bible nasema ya kwamba chapter 14, wakati ambapo wana wa Israeli waliangalia wakaona vile ambavyo wa Misri wameelewa juu ya bahari wameangamia, wana wa Israeli wakashangaa, ndipo wakamwamini Musa na Mungu mtumishi, wakaamini Mungu na Musa mtumishi wake. Walipoona mambo imetendeka, it is my prayer mchana tu wa leo, kama uko mahali hapa and you kila wakati huo unanidoubt Mungu kuna kitu atakufanyia tu mmoja peke yake, hivyo utamwamini Mungu Baba wa mbinguni pamoja na mimi mtumishi wake, ili kajulikana Jehova anaweza. Ninahisi nguvu zake mchana tu wa leo, ninahisi mkono wa Bwana unaning'inia tayari kufanya kazi mahali hapa kwa watu ambao kweli wamevumilia. Kuna mambo machungu wamepitia, lakini wamezidi kuvumilia, hawajawahi kuacha imani, wamekwamilia wokovu wao, hata kama wengine wanawashawishi ya kwamba waache wokovu waende barabara ya mkato, wanasema ya kwamba ni nini ambacho mlitenga na upendo wa Mungu Baba? Je, ni dhiki, ni udhia ama ni shida? Na akasema katika mambo yote nimekwisha kujua kwamba wala mauti wala wenye uwezo wala aliyeko wala atakaye kuwepo, hakuna kitu ambacho kitatenga na upendo wa Mungu Baba. Na mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Baba wa mbinguni anamuokoa nayo yote. We are serving the Most High God. Aliruhusu Danieli ajipate ndani ya simba ili Mungu aonekana ya kwamba hata makano ya simba, God has the power to control it. Aliruhusu Shadraka, Meshaki, Abednego wajipate ndani ya tanuri ya moto na wakatembea ndani, kwa ikajulikana ya kwamba our God is our consuming fire. Hata kama kuna moto ingine, we are serving the Most High God, ambaye Baba imeniambia ya kwamba kwa kuwa tunapokea ufalme tuweza kutetemeshwa na tuwe na kicho, maana Mungu wetu ni moto ulao, wapendwa. Hii moto inachoma hata mapepo ya mababu walikufa miaka 1930, ikiinuka moto wa Rabi inachoma, wapendwa. Hii ufalme tumeamini, hata kama kuna ufalme ingine inaweza ikainuliwa. We have the kingdom of God that is established forever and is above any other kingdom. Yes. Yes, ameshuka hivi. Tuende kwa magoti mahali huko. Tuende kwa magoti mahali huko. Tuende kwa magoti mahali huko. Magoti mahali huko. Tuende kwa magoti mahali huko. Tuende kwa magoti mahali huko. Sasa huwezi ngoja uambiwe kuomba. Mambo mengine huwezi ngoja uambiwe. Mambo mengine huwezi ambiwa ngoja uambiwe. Maana unahisi ndani yako kuna kitu ambacho kinapasa kutendeka. Unajua mtoto akiwa kwa tumbo la mama yake anakaa pale kwa miezi 9. Hakuna mtu anaenda kumwambia leo anza kutoka. Ni mtoto mdogo lakini anatumia akili. Anasema leo it must the end, mimi kwa mahali hapa. Ninatoka kwa hii tumbo, anatoka nje mwenyewe. Hawavuti mtoto mwenyewe anaanza kutoka. Sasa wanasema tunaona ameteremka. Na ni mtoto mdogo kwa tumbo ya mama yake. Mwenyewe anaanza kuteremka. Maana ameshatambua kwamba nimekaa hapa miezi 9 na wakati wangu wa kuondoka hapo umefika. Na mwenyewe anaanza kuteremka na anaanza kutoka, na huku anauma, huko mama anaumwa na mtoto anatoka, maana anachomoka. Mpendwa, unaweza kujua majira ambayo Bwana anataka kufanya kitu kwa Maisha yako kama ni mchana tu wale mpaka unahisi ya kwamba kuna kitu Baba anataka kufanya, na unahisi kuna nguvu zingine, na unahisi kuna tetemeko, na unahisi ya kwamba kuna neema nyingine ambayo imewachiliwa juu ya maisha yako, na hata mwenyewe unasikia maombi unayaomba si kama yale maombi tu ya kawaida, ni maombi tofauti na mambo ya maombi mengine yote ambayo umewahi kuyaomba, maana umepata kufunuliwa ya kwamba kuna shimo limekaa muda mrefu, na hili shimo ni telezi, liko na udongo, na sasa leo naenda kutoka, maana nimemngojea Bwana kwa saburi, nimemngojea Bwana kwa saburi, hata mapepo ikinitesa nilikuwa nangojea Bwana kwa saburi, hata maadui wakiinuka kunidhulumu nilikuwa nangojea Bwana kwa saburi, ndiposa sijawahi pigana na wao hata vita za mwili. Mimi nangojeanga tu Bwana, hata wakinisimanga, hata wakinidharau, hata wakinitusi, hata wakinisengenya, mimi wasibishane na wao, maana najua kitu moja ya kwamba nangojea Mungu wangu kwa saburi, na kwa wakati wake ataniinua na atanitoa ndani ya shimo hili la udongo ya utelezi. Nimemngojea Bwana kwa saburi. Wakisema kamekaa bila kuolewa, kanazeekea kwao, wewe unasema ninamngojea Bwana Mungu wangu kwa saburi, ninamngojea Bwana kwa saburi. Huyu anazeeka na hajaoa, unasema namngojea Bwana kwa saburi, maana tumaini langu liko kwa Bwana wa majeshi peke yake, anaenda kusababisha mambo ya ajabu mno kuweza kutendeka katika jina la Yesu. Wakati wengine wanakata tamaa, wanakuambia kama Nairobi imekushinda, surudi mashambani. Unasema I have 3 more months waiting patiently upon the Lord, and I know before the end of 3 months my God atakuwa amefanya mighty miracle that will turn around my life forever. Siri nini? Siri kumngojea Bwana wa majeshi kwa saburi, hata kama niko kwa shimo ya udongo ya utelezi, ninamngojea Bwana kwa saburi, ninamngojea Bwana.